Magoli ya Azam yakifungwa na Ayubu Lyanga, Idrisa Mbombo pamoja na Lusajo Mwaikenda.
Naam.
Nilivyokuwa nawaangalia Horseed kabla ya kuwashuhudia kunako dakika 90, sikuona kama timu ambayo inaweza kutoa upinzani kwa namna ambavyo nimeuona kwenye dakika 90, lakini wamecheza kwa namna ambavyo wametoa upinzani pamoja na kwamba wamepoteza kwa goli 3-1.
Ya, kwanza wao ndo walikuwa wameanza kutangulia na dakika ya 22 ya mchezo, Azam akiwa wamesawazisha kupitia kwa Ayub Lyanga.
Kufunga.
Baadaye kipindi cha pili Lusajo Mwaikenda na Idrisa Mbombo wameweza kufunga kutamatisha mabao 3-1. Kwa namna ambavyo Horseed wamecheza dhidi ya Azam ni moja kati ya mechi ambayo unaweza ukasema ukutarajia kuiona, lakini tumeipata mechi hii kutokana na namna ambavyo Horseed wamecheza. Mara nyingi tunafahamu kwamba timu nyingi za Somalia, Djibouti ni timu ambazo hazina stamina, wachezaji wao wana shida ya fiziki. Fiziki yao imekuwa ni ndogo sana, na ni timu ambazo haziwezi kumaliza dakika 90 zikiwa katika toni ya hali ya juu. Na hiki ni kweli kilikuwepo, lakini Horseed kuna kitu ambacho walikuwa wameweza kukifanya. Benefit ya kucheza kwa nafasi, kwa kuonana, mpira wa kasi wa nafasi ndo kitu ambacho kimewafanya waweze kuitunza pumzi yao vizuri. Mara zote wanacheza, mara nyingi tukiziona timu kutoka Eritrea, Djibouti, Somalia, wanavyokuja wanaanza kwa kasi sana, wanakimbia sana, kila mchezaji binafsi anaonyesha kile ambacho amekuwa nacho, lakini hawa imekuwa tofauti, wanacheza kwa timu na hii iliwapa wakati mgumu sana Azam, na wakati mgumu Azam waliupata pia kutokana na aina ya watu ambao wamekuwa nao, haswa ni kwamba kwa mfano ukimtazama Idris Mbombo sio mchezaji ambaye ni mkimbiaji sana, sio mchezaji ambaye anaweza kafanya pressing kuanzia katika eneo la Wasomali Horseed FC. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza build up wakianzia kwenye eneo lao wakienda mpaka sehemu ambayo Azam walipo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliwasaidia. Azam wamepata mabao mawili kutokana na benefit ya Horseed kuelekea dakika za mwisho, kuanzia dakika ya 68, 67 pumzi yao ilianza kuonekana ikiwa inakata, na sio tu pumzi ilikata, bali pia Azam waliongeza focus na determination ya mchezo kwamba okay, hawa si ambao tulikuwa tunawatarajia. Kwa hiyo kila mtu aoneshe kile ambacho amekuwa nacho, ndio kitu ambacho ikaja kuamua mchezo wa leo. Lusajo amepewa imani, ameaminiwa, amekuja kuonesha kitu kwenye kikosi cha Azam. Idris Mbombo ameonesha kwa nini Azam wamemsajili, quality kubwa ambayo amekuwa nayo imeamua matokeo. Kwa hiyo ukijaribu kuwaweka kwenye mzani, Azam quality yao ilikuwa kubwa, ikaamua matokeo dakika za kuanzia ya 60 kuelekea dakika ya 90 ya mchezo, wakati ambapo focus kidogo ya Horseed ilionekana imedrop kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni quality gap kati ya Azam na Horseed FC ndio iliamua mchezo.
Kimsingi Azam wamekipata kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na wengi. Haikutarajiwa kama Horseed wanaweza wakaonyesha upinzani mkubwa kwa Azam. Wengi walikuwa wanaiangalia Azam kama ikivuka hatua hii, hatua inayofuata ambapo wanakwenda kukutana na timu kutoka kule nchini Misri, ndio ambacho watu wengi wanaiangalia huko. Huu ni mchezo wa kwanza wanacheza Azam wakiwa nyumbani, lakini mchezo wa marejeano pia utafanyika pale pale Azam Complex, kwa maana ya Horseed watatumia uwanja huo kama uwanja wake wa nyumbani. Hongera kwenu Azam FC, imekuwa ni mwanzo mzuri. Jana tumeona Biashara, leo tunaona Azam. Tunakwenda kujadili mchezo wa kesho wa Yanga.